Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I'm also good. And I thank God for that guys. And guys, kuna mambo ingine ya mtu unasikianga unashangaa, huyo mtu ako dunia gani? Huyo mtu ako wapi? Amekuwa akiishi aje? Guys, I don't know. Umewahi ishi hell, yani kwa shetani mwenyewe na uko kwenu. Yani mambo ingine inafanyika, it makes us even fear to live in our own country. Guys, when we listen the story of Alice, story ya Alice ni story inatiza sana, inatutishia hadi maisha yetu yenyewe. Sababu guys, when you listen to that girl giving the story, hata tulikuwa tunafikiria ana mtoto. Mi personally nilikuwa nafikiria ana mtoto, lakini kumbe hiyo ndio ile umnyama ambayo alifanyiwa. Na ni uchungu sana mwanamke kupata mtoto, ukalea mtoto, akafika mwaka, ukarudi ukanyang'anywa yule mtoto, na mwenye amekunyang'anya si mamako mzazi, ati utasema mamangu amechukua huyo mtoto anilelee ndio na mimi niweze kusoma ama kufanya kitu ingine. Tunaona Alice akisema that tukimwangalia kwa mwili yake anasema kwa mwili alikuwa akona marks za kukatakatwa ambazo anasema alikuwa anakatakatwa na yule boss wake after akikataa kulala na wanaume. And it is so painful kuletewa mwanaume mwenye hujui, unaletewa ulale na yeye. Are you getting me guys? Unakuja tu unaletewa mtu hamjapimwa, hauna protection, unaletewa unaambiwa ulale na yeye. Na hujui kwa nini unalala na yeye. Haujui kwa nini unatumika. Or else yule mwanamke akuwa alikuwa analipwa Alice akitumika hivyo. This is so painful. Huyu msichana amepitia mambo mingi sana. Hata tukimwona akinyamaza hivyo, si ati ananyamaza sababu aongeangi, ni akikumbuka yale ambayo amepitia, na bado mwenye kumpitishia hiyo maisha bado unasikia akijaribu kumtishia that ukijaribu kusema nitakumaliza. So yule msichana hata ni msichana mwenye ako na nguvu, sababu kama ni msichana mwingine ungekuwa umepandwa na pressure. Uzae mtoto aende, urudi huku umeishi kutumika na wanaume. Hata wale watoto ukipata, it was not your plan. Ni venye tu umewapata na hata hujui mwenye umepata na yeye ni mkora, ni mwizi, ni nini. Amekuja tu amekuachia mimba na ameenda. Na after that umelea wale watoto, wale watoto wamechukuliwa. That means hawa watoto waliuzwa na huyu mama. Na huyu mama anaonekana ni gaidi kubwa sana. Huyu mama labda ni yako na Senior Dave. Huyu mama na yule msichana mwenye alikuwa anaitwa Grace. Hawa watu na akina mama Baba Kafue, sababu Baba Kafue ndiye alikuwa na Grace. Hawa watu wakifuatiliwa vizuri sana, wanajua kwenye Senior Dave hako, wanajua kwenye wanatesea huyo mtoto. This when I try to imagine ile mateso Senior Dave anapitia, nakosa amani kabisa, nakosa amani. I think tulikuwa tumependa Senior Dave, alafu ni venye tu tulikuwa tumemzoea na kumpenda, unakuta yule mtu umemchukua kama ni brother yako. Guys, I loved Senior Dave with another love. Mtu mwenye ulikuwa unajua ni mtu mwenye hataki kuona watu wakiwa na shinda, lakini saa hii ni anapitishiwa ile shinda. Mtu mwenye tunajua venye ameokoa mioyo mingi, saa hii moyo wake ndio unateswa yani. Na Alice kwenda kwa Baba Kafue, alienda ndio aweze kupatana na Senior Dave, ndio aweze kuokolewa. Lakini hawa magaidi wakaona sasa sababu Senior Dave amepatana na Alice na ataweza kujua ukweli wote, acha tumchukue ndio ukweli usijulikane. Na kama walikuwa wanamchukua ndio ukweli usijulikane, walimpeleka wapi? Walimpeleka wapi? Mimi tu hiyo tu ndio ile swali niko nalo, sababu walimchukua ukweli usijulikane, walimpeleka wapi? Guys, sijui ni mimi tu ama tuko wengi, niko na stress za Senior Dave. Yani hadi sometimes natamani nisiingie online, niingie jioni ama usiku, ndio at least nikute good news that we found Senior Dave. Asubuhi unaamka Kitu ya kwanza kushika ni simu yako, uone kama utapatana na that headline that Senior Dave tumempata, ama upate tu picha yake imepostiwa, hata kama itapostiwa akiwa na matope, mbora tu uione ndiye huyo. Are you getting me, guys? My heart is bleeding. My heart is really bleeding. Aliokoa Alice. Immediately after kuokoa Alice na yeye akatokomea. Acha Mungu wetu ampiganie. Let God fight for him. We continue praying. Mimi tu naambia watu we continue praying. Tusichoke. Tusichoke na maombi. Na tuhope hata Alice atakuwa safe, sababu sasa hizi secret wamedisclose. Mi hata nilitamani afadhali wangeziongea nyuma ya tent, lakini nayo watu walizoea mambo na kamera hawakumbukangi hivyo. Wamedisclose kwa hewa. Sasa Alice ako pia hatarini. So Alice anafaa kufichwa sana. Same to DCI Freddy. Freddy pia, sababu tumeona wameanza kumuattack. Pia yeye anafaa kuwa makini sana. Sababu tumeona DCI wenzake ndio wameanza kumgeuka. Hatujui kama wanaweza mtrack kwenye anakaa. So guys, we have a lot to do. Na tutaifanya through prayers, through maombi. Tulisema maombi yangu, yako na ya mtu mwingine ikikutana, Mungu anasikia na anatenda. Na sababu Mungu anajua mwenye anateswa ni nani na ameokoa mioyo ngapi. Ile mioyo Mungu akikumbuka anatusifia Senior Dave. Wale ambao amesaidia, wakati wanaona venye walisaidika wakililia Mungu, wanasema were it not for Senior Dave, singekuwa hapa. Mungu anasikia kitu kama hiyo anamuokoa. So guys, tusichoke. Tusichoke kumuombea. Tumuombee sana tena zaidi. And we gather our faith together. Let gather our faith together, tujue Mungu atatenda. So guys, nawapenda sana tena zaidi. I love you so much, guys. And mbarikiwe sana as you feel, as you tune in to my videos. Thank you for subscribing. Guys, nawapenda sana tena zaidi, guys. And let us meet to the next video. Bye.